Shalom, shalom. Mimi naitwa Prophet Kibila. Ninapenda kusema maneno machache juu ya taifa letu la Tanzania. Mungu ametubariki, ametupa tunu ya mali, maana yake fedha na dhahabu. Nchi yetu ni ya kijani, nchi yetu ina milima mirefu, mabonde mazuri, nchi yetu ina wanyama wa kutosha, nchi yetu ina maziwa, ina bahari, ina mito mikubwa na midogo. Nchi yetu ina madini aina zote, tanzanite, dhahabu, ruru baharini, gesi, mafuta. Ni nchi ya ajabu sana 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 sana. Hii nchi tusikae tukafikiri kwamba shetani anafurahia juu ya baraka ambazo Mungu ameziweka juu ya nchi. Hata kidogo. Shetani anasaga meno, halali hasinzii usiku kucha kwa sababu ya baraka ambazo ziko Tanzania. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba chini ya jua. Na imebarikiwa hata viongozi watulivu, wanyenyekevu, wenye upole, wacha Mungu. Na tunaweza tukaona kwamba shetani pia anatafuta mbinu ya kuingiza machafuko kupitia kuleta wafalme wasiompenda Mungu, wenye majivuno, wenye majisifu, wasio na utu wa watu, wenye kupenda kuleta mafarakano, wenye kutamani kumwaga damu. Sisi tulio na dhamana, Biblia inasema nabii ni sauti ya Mungu, ni macho ya Mungu na ni masikio ya Mungu na ni mikono ya Mungu na ni miguu ya Mungu. Kabla uchaguzi haujaanza, Mungu alinionyesha jeshi imara ambalo liko Tanzania. Yaani serikali ya Tanzania, kitu ambacho Mungu alifunua ni uimara wa jeshi, na jeshi ndilo litakaloamua hatima ya nchi hii. Kwa sababu mfalme, kwa mbinu ambazo tayari kuzimu ameziandaa, mfalme hawezi. Jeshi la ulimwengu wa roho, maana yake jeshi linaloongozwa na watumishi wa Mungu na malaika na maserafi na makerubi, jeshi la polisi, jeshi la Tanzania, jeshi la JKT, jeshi la JW, jeshi la magereza, jeshi la usalama wa taifa, jeshi la anti-robbery, majeshi ya kimtandao. Haya ndiyo yatasimama imara na kuliponya taifa letu wakati huu. Mungu tayari ameshasema huu ni wakati wa kusimama imara kwa maombi, kwa nguvu asilia katika ulimwengu wa damu na nyama. Hakuna kuogopa. Ilipobidi Daudi aliingia kwenye vita, ilipobidi Sulemani aliingia kwenye vita, ilipobidi Ibrahimu aliingia kwenye vita. Kasome Biblia. Ibrahimu alikuwa ni baba wa mataifa, lakini Ibrahimu alipogundua kwamba mjomba wake ameshikiliwa mateka, alivamia ile nchi na akamtoa kwa upanga. Angeweza kusema na Mungu saa ile ile na Mungu akashusha malaika, lakini Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwake yaketie juu yanawezekana. Kuna mambo ambayo yako katika mikono yetu sisi ambao wafalme mnatakiwa myatekeleze. Msitoe nafasi kwa watu wabaya. Najua hata jana mmetoa msamaha ule kwa yule mgombea ambaye alikuwa amezuiliwa kwa sababu ya ugeni ambao unakuja leo Tanzania. Mlifanya heshima ili kusiwe na marumbano ya hapa na pale, kwa sababu mgeni anakuja Tanzania na yeye asije akajisifu. Sisi ambao tuna macho ya rohoni tunajua ni nini kiliendelea. Rais wetu ni mwenye hekima. Leo ana mgeni na akaona si vema mgeni anakuja nyumbani anakuta baba anagombana na watoto. Kwa hiyo anaamua kuwapa watoto uhuru wakati mgeni yuko nyumbani. Sasa wasitumie hiyo nafasi kuleta fujo, Kuleta machafuko na kuambia baba ataamuru watoto wakubwa au atamwacha mgeni ndani, atatoka nje na kuwashughulikia. Natoa matamko makali na yenye nguvu na yenye ushawishi. Kanisa halipaswi kuogopa kusema wala kulala. Na huyu anayejifanya askofu, huyu anayejifanya amevaa rozari kubwa na kibaragashia kichwani, anasimama kuleta kutetea machafuko. Wewe hauwezekani peke yako kawa wewe ndio unakuwa mtumishi kusimama upande wa machafuko, wakati watumishi nchi nzima wameungana. Je, wakati kanisa linaungana kuomba korona iondoke, ulikuwa wapi? Wewe si miongoni mwa watu waliokimbia? Si miongoni mwa watu ambao mlisema kwamba Mungu hayupo? Leo unaweza kusimamaje ukasema eti Mungu yuko pamoja na eti unawatetea? Na kuambia mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Ninaomba taarifa hizi ziwafikie watu wote. Rais, tuko pamoja nawe, tunakuombea na tuko bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho, kwa mkono, kwa maombi, tuko pamoja. Amani ya Bwana iwe juu yako na serikali yako. Amen.